Katika video hii tutaangazia swali la dondoo katika hadithi fupi Fadhila za Punda inayopatikana katika Mapambazuko ya Machweo. Swali lenyewe ni Madaraka amemlevya sasa, amejijengea kasri, wamegundua umdhaniaye ndiye kumbe siye, hajali habali hali duni ya maisha, ulaghai sasa ndio ibada yake kubwa, mhubiri kesha kuwa mhadaifu. Swali la a, weka dondoo hili katika muktadha wake, na swali hili lina alama 4. Swali la b, tambua mbinu mbili za lugha zilizotumika katika dondoo, na swali lile lina alama 2. Swali la cha, eleza sifa za mrejelewa. Na swali lenyewe lina alama 6. Kwa hiyo ukieleza sifa 6 utapata alama zote 6. Na swali la da, tambua maudhui yanayojitokeza kulingana na maneno yaliyopigiwa mstari na uyafafanue kwa kurejelea hadithi nzima. Alama 8. Na maneno yaliyopigiwa mstari ni wamegundua umdhaniaye ndiye kumbe siye. Tuanze kwa kuangazia swali la kwanza ambalo swali lile ni weka dondoo hili katika muktadha wake. Swali la dondoo huwa na alama 4. Swali la kuweka dondoo katika muktadha wake kunradhi huwa na alama 4. Na alama hizi mtahiniwa anahitajika kusema mambo manne. Na jambo la kwanza ni msemaji ni nani, au ni maelezo ya nani, au ni mawazo ya nani. Hilo humpa mtahiniwa alama 1. Alama ya pili hutokana na kutaja msemewa ama anayerejelewa ama anayezungumziwa ni nani. Alama ya tatu hutokana na kutaja kinachozungumziwa ni nini, na alama ya 4 ni wakiwa wapi. Kwa hiyo katika dondoo letu, haya ni maelezo ya msimulizi na anayerejelewa ni Luka, na anadokeza hali ya maisha ya Luka akiwa kwenye madaraka ama baada ya Luka kuwa gavana. Tuangazie swali la pili, na swali la pili linauliza tambua mbinu mbili za lugha zilizotumika katika dondoo. Na moja katika mbinu zilizotumika katika dondoo ni methali, ambayo kama unavyoona methali yenyewe ni umdhaniaye ndiye kumbe siye. Mbinu nyingine ya lugha inayojitokeza katika dondoo hili ni tanakali za sauti, ambapo unaona vizuri hajali habali. Hii ni tanakali ya sauti. Swali la tatu ama swali la cha, eleza sifa za mrejelewa. Na kama tulivyosema, mrejelewa ama msemewa ni Luka, na moja katika sifa zake ni mwenye bidii, na kama tulivyoona katika hadithi Fadhila za Punda ni kuwa licha ya kuzaliwa maskini anatia bidii hadi kuishia kuwa gavana. Sifa nyingine ya Luka ni laghai. Anajiaminisha kwa wapiga kura, lakini baada ya kuchaguliwa kuwa gavana anawapuuza wale waliomchagua kuwa gavana. Sifa nyingine ya Luka ni mzinzi. Licha ya kuwa na mke ambaye ni Lilia, tunamuona Luka ana vimada wengine nje. Sifa nyingine ya Luka ni msaliti, ambapo kama tulivyoona anamsaliti babake Lilia, ambaye ni Lee, kwa kuuza kanisa lake anapofariki na pia kumtesa bintie, ambayo ni kinyume na alivyokuwa ameahidi kumtunza bintie Lee. Sifa nyingine ya Luka ni msomi. Kama tunavyoona wanakutana tena na Lilia katika chuo kikuu kwenye shughuli za kutafuta elimu au kusoma. Sifa nyingine ya Luka ni katili. Na kama tunavyoona anampiga mkewe mara kwa mara bila huruma. Ndio maana mkewe Lilia anaishia kuwa na alama chungu nzima katika uso wake kutokana na kupigwa ni Luka. Swali la da lilikuwa tambua maudhui yanayojitokeza kulingana na maneno yaliyopigiwa mstari na uyafafanue kwa kurejelea hadithi nzima. Maneno yaliyopigiwa mstari ni Wamegundua umdhaniaye ndiye kumbe siye. Moja katika maudhui yanayojitokeza humu ni maudhui ya mabadiliko. Amebadilika, hayuko vile alivyokuwa, si vile walivyomdhania. Maudhui mengine yanayojitokeza ni maudhui ya usaliti. Basi tuangazie baadhi ya mifano ya jinsi maudhui ya mabadiliko yanajitokeza katika hadithi nzima. Kwanza kabisa tunaona uso wa Lilia una mabadiliko, ambapo awali ngozi yake ilikuwa laini bila alama yoyote, lakini kutokana na kile kichapo anachopewa ni mumewe, tunaona ana kovu shavuni na pia ana donda linaloelekea kupoa lililo kipajini chake. Pia maudhui ya mabadiliko yanajitokeza kutokana na Lee anavyobadilisha maisha ya Luka kutoka kuwa kijana maskini, mchafu na asiyekuwa na lolote la maana, na Lee anaishia kumkaribisha nyumbani kwake na pia kumpeleka shuleni, na kutokana na kukaribishwa kwake ni Lee, Luka anaishia kuwa mhubiri na hatimaye anaishia kuwa gavana. Maisha ya Luka yanabadilika. Pia Luka anabadilika kimaadili. Anapomuoa Lilia ni mhubiri mcha Mungu. Lakini baada ya kuwa ni ugavana na kupata ule ugavana, anakuwa laghai, anakuwa mzinzi pia na anakuwa katili mkubwa asiyejali maslahi ya waliomchagua. Pia tunaona maisha ya Lilia yanabadilishwa na Luka kutoka kuwa ya raha na kuwa ya mateso. Tuangazie baadhi ya mifano ya jinsi maudhui ya usaliti yanavyojitokeza katika hadithi ya Fadhila za Punda. Kwanza kabisa Luka anamsaliti babake Lilia, ambapo licha ya kumfaa kwa kila hali, kwa kumsomesha na kumkaribisha nyumbani kwake, hadi kumpa uongozi wa mahubiri katika kanisa lake. Lia anapofariki tunamuona Luka anabadilika. Luka anauza kanisa lake Lee kwa manufaa yake mwenyewe. Huu ni usaliti. Pia tunaona kimada wa Luka anamsaliti kwa kumwacha wakati anamhitaji zaidi. Usaliti pia unajitokeza kwa Luka anapomsaliti mkewe Lilia kwa kuwa na vimada nje ya ndoa yao. Pia Luka anasaliti dini na imani kwa kubadilika na kuwa laghai, mzinzi na dhalimu baada ya kuwa alikuwa mhubiri mkubwa. Ni usaliti huo.